Akaja tena akamwambia tena Mtume akaongeze mke mpaka akafika wane. Eti alipofika kwenye wane ndo riziki ikawa imekuja na ule wanne. Sasa nilikuwa nauliza hapa, mtu ana matatizo kweli akaongeza tena nyingine matatizo au ni imani tu wanakuwa wanatushia mwisho?
Allah amesema ndani ya Qur'ani, walyastafifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, wajiziwie wale hawana uwezo wa kuoa mpaka Mwenyezi Mungu awatajiri katika fadhila zake. Fakiri mwenyewe amelengwa hapo. Hadisi na usemi ni fakiri ambaye yeye anatumiaga 600 lakini anapata tu 400. Huyo ni fakiri. Sio ule fakiri anatumia 600 hata 100 hana. Na ndio Buyenzi wengi wako hivi. Kitenge kwa mama, cha mke, chai, taimu ya saa 6, sabuni ya kufua, huyo wa hivyo asiowi. Sio hiyo fakiri wa hivyo. Fakiri wako namna mbili. Allahu a'lam.
Naam. Kuna mwanamama nituma nimuulizie. Inajulikana kama kawaida mwanamke huwa kwenye mwezi anapasha kuingia kwenye siku zake, na kama huyo wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku hizo anahesabu huzilipa baada ya Ramadhani. Sasa yeye anauliza hivi, siku hiyo hazikumtokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikabidi akafunga siku zote 30 au 29 za kuenea. Je, sana nataka kujua zile siku atahesabu kama kawaida yake kisi, na hali hiyo imemtokea labda kwa sababu ya ugonjwa fulani mwili, ndio ile hali haikumtokea. Sasa anauliza hizo siku 30 atakuwa amefunga, hata lipa zile siku zenye kawaida alikuwa anapaswa kunani au ni aje?
Hata lipa zile siku. Kinachomziwia ni ile damu inayomtoka. Kama imtoka, maana yake saumu yake sahihi. Sema hapo kuna mtego. Mimi nilijua kama mwaka wa hija yangu ya pili nilipoongoza mahujaji wa Burundi, pako vidole fulani wanavitumia ili asije katika damu. Hiyo ni makosa. Ile damu ni damu ya tabia, kuizuia ina madhara katika mwili wa mwanamke, na inapotoka ni nafuu, kama mtu anafanya vidonge ya gari kutoa ule uchafu. Kama tu imekaa kutoka, hakuna vidonge kutumia wala nini, hakuna matatizo. Lakini kama alitumia vidonge akafanya, hapana, asifanye. Na
Naam, Shekhe, kuna watu ambao mwezi wa Ramadhani ulipoandama labda walikuwa wameandaa baadhi ya watu au walipendelea baadhi ya watu wanachangia nao baada ya kushuka magharibi, kwa kuzoeleka ya kwamba wafuturu pamoja. Kwa nia hiyo ndio mtu kafanya hivyo. Sasa jana katika swala lililoulizwa kuna watu ambao kulielewa kutokana na gisi huyo mtu katia hiyo nia ya kufanya hivyo kama futari. Alafu wewe umetuambia au mmetusomesha kwamba futari ni ile ambayo inayofuturiwa baada ya adhana tu. Sasa hichi chakula ambacho huyo mtu aliwalishiza nyumbani huko, na yeye nia yake ilikuwa kwamba anawafuturisha watu manyumbani, sijui thawabu hii pia ataipata mbele ya Allah.
tangu siku ajue abadilishe mfumo. Wakati ule alikuwa ajui alaumiwe, lakini baada ya kupata elimu kama hii, Mungu anaanza kumhesabu watu, kwa sababu watu asikia dini kama hivi. Mwezi wa Ramadhani ndio tuna watu wasikia dini, wageni katika dini. Nilikuelezeni kwamba nilihuzunika siku moja hapa, niko ofisini, Sheikh Jafar ananiambia muda umetimu, anakuja mimi na tawadha, niambie mtu nakuja na gari mpaka hapa. Jafar kwa lazima walipeleka raporo kwa sekretari, wanatuchelewesha kwenda kufuturu. Hawaelewi maskini. Imamu atakuchelewesheni kufuturu. Kufuturu ni vipi? Futari ni ile inaliwa baada al-adhana. Kwenda kula baada ya swala sio kufuturu, ni kwenda kujaza tumbo.
Wanakuwa wanakosoa. Ukimkosoa mjuzi utakosea. Tazama hata Warabuni, tumesafiri Ramadhani, Warabuni nzima wale wenye kuwafuturisha kabla al-magharibi, iftari uko pale imefunikwa, inatoka adhana wanakwenda wanafuturu, wanabumua na maji kinywani, wanaenda kuswali. Lakini wetu dini miaka na miaka tunafundisha watu dini, wako vile vile tu ngumu. Leo kuna rais wanaweka pale mandizi, sijui majelebi, vitu gani, matende. Mtu anangojea ndizi yake, wakishaswali hata afanye tasbih msikitini. Tunaenda kufuturu, tunaenda kufuturu, tunaenda kufuturu, unajua kufuturu wewe. Hawa wamekosea, wabadilishe mfumo. Mko na mashehe muda mrefu sana. Anasema Mtume kwamba wamelaaniwa watu wataikana shekhe mzuri miaka na miaka, alafu wajiendee na elimu yake wabaki hivyo hivyo. Watu wa Burundi, ogopeni hiyo balaa isije kupateni. Na
Naam Sheikh.
Hiyo mtu atapata nini kama kitendo yake imekwenda bure?
ni yake imeenda bure.
Naam Sheikh. Naulizia kitu gani ambacho bora mbele ya Mwenyezi Mungu ambacho mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani anaweza kuwa anafanya.
Jambo linapendwa mapema lenye baraka ni kufuturu mapema na kuchelewesha kula daku katika vitendo vya iftari na asahur na vitendo vyote vya kheri, kutoa sadaka, kutoa zaka, kuswali, yani vitendo vile ambavyo vya kheri vinatendwa mwezi wa Ramadhani, ujira wake ni mkubwa, kama vile tumeeleza baadhi ya vitendo viko vingi. Hivyo ndio vya msingi mama. Na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
salama.
Naam Sheikh, kutokana na ubovu wa elimu yangu mimi nilikuwa naulizeni kuhusu produit na uzi wanawake ambao anaisuka. Je, ni makosa au vipi?
Sema
Ni kuhusu ni produit na kusukwa na uzi yani.
Ulizia maswali ya maana ya protein na kusuka ile mauzi yake. Maana yeye anakuja labda kusuka ile mauzi. Yeye anasema maana ni kama vile kuweka hizo producer wanaweka kichwani. Hapo pia kusuka, maana kusuka kwa aina yoyote inayosuka.
kuweka produit maana yake ni cha kugeuza nywele na haijuzu katika Uislamu,
Au naam.
na kuzisuka nywele na uzi wa rangi nyingine pia ni kubadilisha maumbile.
Maana kama utasuka usuke uzi wa rangi ya nywele zao. Naam. Naam, muulizaji anauliza ya kwamba shekhe, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kucheza mpira hali ya kuwa umevaa umevua nguo ya juu, yani uko kifua wazi au magoti yako wazi, je, hiyo inaharibu saumu yako au utapata dhambi ya kuwa uchi?
Haiharibu swaumu. Uchi huko aina mbili, kuna uchi mkubwa na uchi mdogo.
Naam.
Huyo ni uchi mdogo. Alikuwa siku moja Mtume ameikaa,
Sallallahu alaihi wasallam.
akaacha paja lake moja wazi, paja. Akaingia Bakari akaliacha hivyo hivyo wazi, akaingia Umar akaliacha wazi paja Mtume. Alipoingia Uthman wakamwona anateremsha nguo yake, analifunika paja lake. Aisha akamuuliza, Mtume, Abubakar ameingia au kufunika nguo, kaingia Umar au kufunika, anaingia Uthman unafunika? Sema naam, nisimuonei haya yule mtu ambaye malaika wanamuonea haya. Hii kuonesha kwamba baina sura wa rukba ndio uchi mkubwa, ama uchi mwingine ni uchi mdogo. Wallahu a'lam.
Sasa yeye yuko kifua wazi uwanjani, labda anacheza mpira, sijui vipi hapo.
Wachezaji mpira wachezaji, mimi nikicheza mpira shehe, wachezaji mpira wanavaa jezi.
Naam.
Msulizi vitu vyenye viwazi.
Naam.
Eh? Wapi? Hapana. Huyo sio mpira.
Naam.
Wacha kutofu waza ijuzu.
Naam.
Hiyo ni sehemu ya uchi.
Naam. Shekhe ameuliza muulizaji ya kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ameleta mambo mengi sana hapa, tunaenda tunazungumza limoja limoja. Anasema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumtizama mwanamke mara pili inatengua saumu, moja hilo. Kusema uongo inatengua saumu. Kuikaa hali ya kuwa upo uchi barabarani, yani umevaa kaptula, hiyo pia inatengua saumu. Kuona sinema kunatengua, kuona sinema pia kunatengua saumu. Kusengenya kunatengua saumu. Kutokuswali tarawih pia kunatengua saumu.
Tarawih inapunguza thawabu nyingi sana. Ni upungufu. Mtume anasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaba. Tena Waislamu wengi wako hivyo, hata baadhi ya wanachuoni. Mimi nimeuliza baadhi ya watu hata kwa umri ni wadogo kwangu. Mimi wanishindi umri. Anatangaza msikitini kwamba wale maimamu wadogo wadogo waje kuswalisha. Yeye alishakuwa mzee. Kwenda kufungua radio ya Saudia, ule Hudhaifi ni babu yao, ni babu yake na huyo. Hata mwanzo kama babu yangu mimi, hata yeye yuko Sirlotere ya Ummul Muslimin, anafundisha Uislamu. Tuache katika dini kutumia tumia vipengele vya janja ujanja. Mimi mtu namshinda Mungu naswalisha hapa Ramadhani yote, yeye kwa chini wangu anasema yeye ni mzee. Tumwogope Mungu. Na kwa hivyo kama mtu atatizama filme mwezi wa Ramadhani za Kihindi ni upuuzi, acheze bao ni upuuzi, afulame ni upuuzi, mambo yote machafu mtu ajilinde nayo katika muda wa saumu na usiku wa saumu.
Naam. Kwa mambo mengi.
Laisa siyamu min al-akli wash-shurb, inma siyamu min ar-rafath wal-lagw. Kufunga sio kuacha kula na kunywa. Kufunga ni kuacha kula na kunywa na mambo ya upuuzi yote kuyaacha. Walladhina hum anil lahwi mu'ridun. Waislamu wazuri wale mambo ya upuuzi yote wanayapuuza. Hayo mambo ya kula mchana amekatazwa. Kwenye Ramadhani ndio ashad.
Naam. Naam shekhe, ukipikiwa futari mkafiri, hata kama ni mama yako au ndugu yako, inajuzu kufuturu?
Inajuzu tu kama kafiri kupigia muogo atangoja kuchinja au maharage. Kuna vitu asili yake ni halali, vikipikwa na mtu asiyokuwa Muislamu iko halali, vikipikwa na Muislamu ni halali. Sasa vipi mama yako asikafiri tu akitoa shahada leo tunafanya tunamchukua ngozi,
Hapana.
anatamka maneno tu anakuwa ndugu yetu. Fa intabu wa aqamu swala wa atu zaka fa ikhwanukum, wakitoa shahada kutekeleza sala na wakitekeleza zaka, ambayo Waislamu wengi nguzo ya kama nilivyokuelezeni, wallahi Allah wasamehe kabla ya kufa kwao, warudi katika dini kwa kutekeleza hiyo nguzo.
Naam. Naam.
Ni shuruti yenye Mtume Mungu alimwekea kutowapiga watu vita.
Naam.
Fa intabu wa aqamu swala wa atau zaka, kama watatoa shahada wakasimamisha swala na wakatoa zaka, waachie njia yao ndugu zetu. Kama kufanya hivyo, Mtume kaamrishwa kuwapiga vita. Kama Uislamu ungelikuwa iko, mnaona aje? Hakuna Waislamu wengi tungewapiga vita. Leo Waislamu wengi tungewapiga vita. Wingi wao wa kuswali, lakini nguzo ya mali hainui kichwa.
Naam.
Ajui kama leo yuko ataondoka, atahesabiwa kuhusu nguzo.
Naam.
Mungu awasaidie Waislamu wengi, awanusuru. Shetani kawafunga pingu. Mtu akibakhili katika mambo ya Mungu kafungwa pingu za shaitani.
Naam.
Ashaitani Yaidukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaitani katika njia ya kheri ukuahidini ufakiri, mambo machafu anakuamrisha toweni. Unamwona mtu maisha mazima atoagi zaka, ameenda na maroli Nairobi, ameenda kwao na mke wake, amejenga karibu aneksi 8 za hawara yake. Hapana mke hawara yake, au anapangisha achukue na tusamee.
Naam Shekhe, huwa katika mafunzo mnatuambia kwamba mbwa zote ni najis. Sasa nini Allah kaisifu mbwa ya wale watu wa pangoni na yenyewe si mbwa, kwani yenyewe sio najisi?
Na mbwa yoyo sio najisi, ina najisi mapuani kwake, mdomoni kwake. Ni mnyama mbwa amekubali kusomeshwa na akasoma, sio pumbavu kama punda. Yule mbwa ambaye karuhusiwa kama yule mbwa wa wale, ni Mtume alisema kwamba kufuga mbwa anapunguziwa thawabu kama mlima mzima, ila mwenye kufuga mbwa kwa lengo moja katika malengo matatu, ima mbwa wa kuchunga, mbwa wa kuwinda na mbwa wa wale mbwa wa kuchunga huwa wana ada, wanamsomesha uwani, haingii nyumbani kwa yule bwana wake, anakaa kule uwani, kule kuporte kule uwani. Usiku wanapitisha kule, anakaa kule kwenda kuchunga mlango, na akitoka kule aje kulala msaloni, analalaga. Ukiingia mgano kiko mgano kama mbwa za makafiri, unataka kwenye kufa na makamasi najis. Ukimfuga mbwa wa hivyo unapunguziwa siku thawabu kiasi ya mlima mzima. Tena mbwa anasomeshwa, anaanza kufukuzana na mnyama, akamshika tu kwa makucha kiki, akamrarua, anamregeza tabaka kuja kumchinja. Hamli maka anakubali kusomesha, kama vile Mungu amtaja ndani ya Qur'an, aluna kama za uhilla lakum qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibin. Al-jawarih mukallibuna ni mbwa wenye kufundishwa kuwinda. Anajua kwa sababu mkamata mnyama mregeze, wewe uje kuwahi kumchinja. Na kama mnyama ni mkali akapambana naye, ukimkuta ameshakufa anasema bismillah, inajuzu kumla. Sababu wakati wa kumchinja kuna bismillah, anakwenda. Basi huyo mbwa inajuzu kumfuga kwa hiyo malengo. Na mbwa wale wakalbuhum basi zira'i bilwasid, mbwa wale kama nyosha mikono yake pale mbele ya panga kama vile zamu, kwa yale malengo ya mbwa.
Naam. Naam, Shekhe anaendelea kuuliza ya kwamba ni wakati gani ambao inaruhusiwa mke na mume kukutana wakatumikisha mfuko?
Baadhi wanavyuoni wameruhusu hayo kwa dharura ya wakati, kama ikiwa imegundulika kwamba wana magonjwa, kutana itaongezeka, inajuzu. Lakini wale wanaoruhusu kwamba mmoja ni mgonjwa mwingine ni mzima watumie ule mfuko, wanakosea. Kama ikiwa itagundulika mmoja ni mgonjwa, Uislamu nasema waachane hapo, inajuzu kumwacha mke au kuomba talaka yake. Hilo ni jambo ambalo elimu ya sasa ama enzi ya Mtume, alikuwa mtu mmoja ambaye anazaa haraka haraka sana. Mke wake bado mtoto angaliki mdogo, anabeba mimba ingine, wanasema Warundi kuvyara na yeka. Akaenda kwa Mtume, Mtume akamwambia awala kutana na mkewe, anamalizia haja yake chini. Hii ndio Mtume alifundisha. Lakini hao leo wameleta mavidonge yako na maside mapini vitu gani, alafu nakutana wanawake wengi duniani wana ugonjwa wa hedhi isiyopona ya mavidonge haya. Hiyo haijuzu, kina madhara Uislamu ukikubali.
Naam. Muulizaji anauliza ya kwamba eti aliongea na mtu ambaye mzidi elimu ya dini, nikamwambia ya kwamba maanake akamuelezea tabia yake huyo mtu akasema nina tabia toka usiku naenda adabuni afu nafika na tawadha uwani ili ni rudi ndani hali swala ya usiku. Akamwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kutoka usiku hata ikiwa kwa ajili ya tawadha ni makosa. Je, ni kweli? Jili yeye hakunipa dalili. Sasa anauliza kama ni kweli.
Ajili
Huyo shekha alizungumza naye huyo mwenye kuzidi dini akumpa dalili, lakini anataka sasa ajue kama yeye ambaye alimwambia ni ya kweli.
haya sio ya kweli. Kama wewe umehifadhika, kama kuna nyumba kuna pako ua, usalama huko, hakuna mtu imechelewa stoki nje, kwa sababu anaweza kuingia mtu akakupiga chupa.
Naam.
Kule kwa jirani yangu siku moja ameingia, wakamkamata kule, wakamziwa ndani, wakaiba vitu. Kama pana usalama uwani, pamefungwa, hakuna ubaya. Hiyo kama mtu anachelea usalama pale uwani, asitoki kwa kujipeleka kujiangamiza.
Naam.
Na
Naam shekhe, ikiwa kwamba mtu ameswali salatu tarawih msikitini nyuma ya imamu akakamilisha, je, anaweza kuamka usiku kuswali sala ya suna yoyote ikiwa hata kama ni rakaa mbili au zaidi?
kama amepata wakati tena, mke aswali tu rakaa mbili, afanye tasbihi, aombe dua, asome Qur'an. Na baadhi ya maswahaba walikuwa wanavunja ile witri, wanaswali swala zao zingine, lakini ikawa kusimamia pale kwa Mtume ni bora. Mtume hakufanya hivyo, aliamrisha tu mtu aswali rakaa mbili basi. Naam,
Naam shekhe, muulizaji anasema kwamba ninapenda kujua ili jihadi isimame katika mji wa Kiislamu inahitajika nini?
aji eneze shuruti kwa aweko imamu.
Naam.
Imamu ndio anapaswa kutoa ruhusa ya jihadi, na wawe maskari wana vifao na ujuzi wa kuweza kukabiliana na adui yao. Ila wakati mji ukivamiwa, hapo haingoji ruhusa ya imamu, hapo ina juzu kuihami taifa, uhami Uislamu.
Naam. Na je, ni kweli Uislamu ni lazima usimame kwa jihadi?
Uislamu sio lazima usimame kwa jihadi. Uislamu usimame kwa kulingania kama vile Mtume alivyosimamisha, na kama watu watakuja kuupiga sasa Uislamu wakakataa, hapo ndio inajuzu na sisi tusimamishe jihad. Qatilu allazina yuqatilunakum wala ta'tadu, piganeni na wale ambao wenye kupigeni wala msitupi mipaka.
Naam shekhe, jana hapa kuna swali kwa kweli limetuacha katika utata mkubwa sana, na wengi walitoka nje kutokana na simu imo ndani Qur'ani, alafu umoja anasema bana simu iki nani Qur'ani, mtu yuko na simu alafu nani iki yuko nayo chooni, Qur'ani ikilia, umoja anamwambia inajuzu, mwingine anasema haijuzu. Sasa maana jana watu hawakuelewa sawa sawa, unaona. Sasa ndio naomba hapa yani
Simu iwagi na Qur'ani ndani, simu imechukua imetepu sauti. Anapokwenda chooni achukuage simu yake anani anazima, au umekwenda chooni umeacha simu hapa juu ya meza ni ya Qur'ani, Wakikupigia simu kule kule chuo hautasikia Qur'an. Ha? Utatoka haja tena alafu uje kuzima. Utatoka uchi. Kuna kusikia sauti na kuna nini? Kuna watu wanaharamisha kwamba usiwe Qur'ani, usiwe Qur'ani msimu, lakini wanaweka Bob Marley, wanamweka na Thabo Mbeki, sijui na nani, wale wenyewe mnawajua, na wacheza twara. Ziko simu hapo utafikiri ni bande ya muziki. Hata tulikuwa tunaswali kwa mfukoni msikitini, hawaogopi hata kuingia na msikitini simu ya muziki, lakini wanaogopa kuingia msikitini na simu ya Qur'ani. Na
Naam Sheikh. Sasa nauliza kuhusu nani sinema za dini.
kuhusu
Hizi sinema za dini hizi kama hizi za kina Nabii Yusuf.
sinema
Hizo kuziona mchana mwezi wa Ramadhani sio vibaya.
sio vibaya, lakini uchunguzi utakutana zile zinafanywa na maadui wa Islamu, wanaigaia na waliongeza vitu vingine vyenye vya haramu kama vile mtindo wao. Kama patakuwa kuna vitu vyote vya shubha vya haramu, hakuna ubaya.
Naam Sheikh.
Swala la mwisho
Watu wengi wanapenda kutoa zakatul fitri zile tarehe za mwisho mwisho zile, na kuna mtu mwenye ana zile tarehe panapokuwa uzito kutoa zakatul fitri kutokana na dépenses zinakuwa nyingi nyingi, watu wanataka nguo za laidi. Sasa yeye ameamua atoe zakatul fitri yake mwanzo kabisa wa mwezi wa Ramadhani, tuseme tarehe 1 au tarehe 2, huyu atakupatia au akupatia?
itakuwa tu atizame kwanza watu wa nyumbani kwake. Kama mke wake ana mimba, inawezekana akalipa hivyo, afu mke wake akazaa kabla ya laidi. Ila aliozaliwa kabla ya laidi lazima atolewe zakatu. Ndio kuichelewesha, wanachuoni wengi wanasema siku mbili au siku ngapi inakuwa ni bora, lakini kwa huku kwetu sisi dini na mfumo na mpangilio mwingine wa mbali sana. Unaonyesha waeneze zakatul fitri kwa nguo za watoto na viatu vya watoto. Waislamu imani yetu ni dhaifu sana. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Wengi mimi ndio nafanyaga miaka mingi wananikabidhi mimi na watoto 7. Nikiwatia zakatul fitri wote watoto wawili kosa viatu. Lakini nikipunguza mwele zakatul fitri natoa wangu akienei, watu wanaenea watoto. Kuna dhambi kweli? Oh, maskini. Una dhambi kama nani? Zakaru. Haki ya Mungu ni bora kuliko haki ya wengine.
Naam, Sheikh, labda unisaidie sasa, ikiwa kwamba mke wake ana mimba lakini haijawa kuzaliwa na Ramadhani itaisha hajazaa, yeye anaruhusiwa kuitoa hiyo mapema hivyo?
Kuitoa hivyo sio vibaya, ni kutahadhari tu yatatokea karibu na ni itabidi tena aongezeke mtu au nini, itabidi tu kama akiona hayo yameaminika, hakuna ubaya.
Na nyuma ya hapo, kutokana na tarehe ambayo ilitolea kwa hiyo saumu yake, kwa sababu tunasema ya kwamba zakatul fitri inakuwa ni takaso ya yale madogo madogo ambayo tunayakosea. Maana baada ya yeye kuitoa hivi, hayo labda yatamtokea mpaka siku ya kufungua, na yenyewe inaingia hapo katika kusamehewa, inakuwaje?
Imeitwa ni takaso la kufungua. Allahumma aqsim lana min khashyatik.
Amen.
Na tunakumbusha kwamba tulikuwa tumeshaambia Waislamu muda mrefu kwamba Waislamu wana kasumba. Kama yeye anapendaga dini, lakini amsikiagi Sheikh Yusufu mpaka aje msikitini kwao. Tangu kutoka safari msikiti ni kama vile barabara ya 5, barabara ya pili, tulikuwa tumepumzika kwa sababu pale ni karibu na hapo. Tangu pale nafika wanapiga kelele. Nasema misikiti ingine inatembelewa na mashehe, lakini wao wana mashehe wadogo. Nikaona nimewasumbua, nikasema kwamba mjitahidi muwe mmeshakuwa na hamasa ya kufuata darasa. Ijumatano baada ya asri ningekuja kule barabara ya pili, hata siku yenye kubaki wapata hata faida ndogo.
Sababu hawezi kuwa Muislamu unapenda dini mpaka ije msikitini kwako Sheikh. Tusidanganyane. Masahaba walikuwa na farsaka 700 kwenda kusikia hadithi moja. Sasa sisi kesho markaz na Ijumaa tano tuambizane, tutakuwa barabara ya pili baada ya swala la asiri. Huyu ndio fursa, Ramadhani inakwenda, tuipe roho chakula chake. Roho ilitoka mbinguni, haya maneno ndio chakula chake. Mwili kutoka katika ardhi, muhogo na kiazi kutoka katika ardhi ndio vinalorutubisha mwili. Kila kitu virutubishe kwa kile ambacho kilichoumbiwa. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al tharana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bi dhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi.